Alqaulu thani, QAULI YA PILI, anna qaula samia Allahu liman hamidahu, kwamba hii kauli ya kusema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu sunnatun. QAULI YA PILI wanasema nini? Ni sunna. QAULI ya kwanza ni lazima, lakini kauli ya pili ni sunna. Na wale wa kwanza walikuwa na dalili zao na walikuwa na miongozo yao mpaka wakasimama kwenye kauli ya ulazima. Tunaenda sasa hawa waliosimama na kauli ya kwamba ni sunna kusema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ni madhehebu ya maulama Alhanafiya, Abi Hanifa huyo, walmalikia na Imami Malik, wa Shafiia na upande wa Imami Ash-Shafi'i. Katika hao maulama wetu wa zama zetu, aliyesimama kwenye kauli ya kwanza ni nani? Ni Ahmad bin Hanbal peke yake. Lakini hii kauli ya pili ya kwamba ni sunna, wamesimama ndani yake maulama watatu: Imamu Malik, Imamu Shafi'i na nani mwingine? Subhanallah, Abi Hanifa ya jamaa. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu' lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 414. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai lil-Kasani, kitabu nambari 1 ukurasa 209. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa wa 242 mpaka 243. Nenda pia kwenye kitabu Rawdatu Talibina lin-Nawawi, kitabu nambari 1 ukurasa 252. Al-Adilla, tuangalie dalili zao na wao. Awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha qala, pindi anaposema samia Allahu liman hamidahu, samia Allahu liman hamida, qala, Mtume huwa anasema Allahumma rabbana walakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu. Wa kana nabiyu idha rakaa, na alikuwa Mtume pindi anaporukuu, wa idha rafa ra'sahu, na pindi anapoinua kichwa chake kutoka kwenye kurukuu, yukabbiru, anapiga takbira. Shekhe, mwanielewa? Mwanifahamu? Haya ni maneno ya nani? Si yamenukuliwa ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuwe makini ya jamaa, tusijichanganye. Huyu ni Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema hivi: kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha qala, pindi anaposema samia Allahu liman hamida, kwamba Mwenyezi Mungu anamsikia yule mwenye kumhimidi yeye. Qala, anasema Mtume, Allahumma rabbana walakal hamdu. Tumeelewana vyema? Wa kana nabiyu idha rakaa, na alikuwa Mtume pindi anapo rukuu, wa idha rafa ra'sahu, na pindi anapoinua kichwa chake, yukabbiru, anapiga takbira kwa kusema Allahu akbar. Wa idha kama mina sajdataini, na pindi anaposimama kutoka kwenye sijida mbili, qala, pia husema Allahu akbaru. Chukueni, wametaja hizo hadithi kwanza, mbele watafafanua. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 795, Muslim kaipokea kwa nambari 392. Hadithi ya pili, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, idha qala al-imamu, pindi anaposema imamu, samia Allahu liman hamidahu, faqulu, nyinyi semeni maamuma, rabbana lakal hamdu Fa innahu man wafaqa qawluhu qawla almalaikati, hakika yule ambaye kauli yake itapatana na kauli ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Alo, sijui kama mwanielewa hii kauli yako ukiisema rabbana lakal hamdu, tuelewana vizuri. Lau itakumbana kauli hii na malaika, basi dhambi zako umefanya nini? Umesamehewa zilizotangulia. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 796, Muslim kaipokea kwa nambari 409. Sasa ndio tunakuja katika maelezo yao. Wal hadithan, anasema sasa, na hizi hadithi mbili yuhmalani ala alistihbabi, imebebwa hukumu ya kupendekezwa hilo jambo kwamba sio wajibu, sio lazima. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya maulama ya jamaa. Tuelewana? Wanasema hizi hadithi mbili ambazo tumezitaja zinatoa ishara na muongozo ya kwamba hayo maneno yamewekwa katika hali ya kupendekezwa, yule ambaye atataka ayaseme na yule ambaye hatotaka asiyaseme, kwa sababu sio lazima, ni jambo lililopendekezwa. Ninapokuambia shekhe, bana, nimependekeza leo ufanye kitu fulani na kitu fulani, shekhe, umelazimisha? Si umenipa khiari kwamba nikitaka nifanye, nisipotaka? Sasa ndio maulama wanavyosema hivyo. Tumeelewana? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 415. Thalithan, muongozo wa tatu, li'annahu law kana wajiban, lau kama hayo maneno yangekuwa ni lazima, lam yasqut bisahwi, yasingeanguka kwa kusahau, kal arkani, kama mfano wa nguzo. Kuna kitu naomba tukiweke sawa hapa eh? Unaposahau nguzo miongoni mwa nguzo za sala, ni kitu gani kinasimama kukava ile nguzo uliyoisahau? Sujudu sahwi. Vizuri, hiyo ni nguzo. Je, mathalan unaposahau kusema rabbana walakal hamdu, kuna muongozo gani ambao umekuongoza wewe kwa kusahau kwako kusema rabbana walakal hamdu, kabla hujatoa salamu watakiwa usujudu sujudu sahwi? Iko hadithi yaongoza hivyo? Hakuna. Lakini nguzo zipo hadithi. Tumeelewana? Sasa pia wamechukua kama itakuwa mathalan haukulazimika kusujudu sujudu sahwi kwa kusahau kusema rabbana walakal hamdu, hii inamaanisha ya kwamba hayo maneno yamependekezwa, ukitaka useme, usipotaka usiseme. Alo, mmenielewa vizuri? Lakini kwa hiyo ina maana ukiyasahau sio kwamba uwapigishe watu sujudu sahwi ya kwamba umesahau kusema rabbana walakal hamdu. Kwa kuto kuwepo muongozo huo, wamechukua dalili ya kwamba haya maneno ni kupendekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 362. Ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Darsa yetu ya Jumatatu inayofuata tutakuja kuangalia man yakunu minhu tasmi'u wa tahmidu, man yakunu minhu atasmi'u wa tahmidu, kwamba ni nani inamfaa na kusema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Tutakuja kuangalia insha Allahu taala kwa yule mwenye kusali peke yake biidhnillahi jalla fi'ula.